Somo letu linasema my money is restored. My money is restored. Fedha yangu imerudishwa. Fedha yangu imerudishwa. Pesa zangu zimerudishwa. My money is restored. Taangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 42 mstari wa 28. Mwanzo 42 mstari wa 28. Some mtumishi.
Mwanzo 42:28.
Ndiyo.
Akawaambia nduguze,
Akawaambia nduguze,
fedha yangu imerudishwa.
fedha yangu imerudishwa. My money is restored.
Angalia, imo humo guniani mwangu.
Angalia, imo humo ndani ya gunia langu.
Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka,
Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasemaje?
wakasema, ni nini hii Mungu aliyotutendea?
Ni kitu gani hichi ambacho Mungu ametutendea? Wapendwa mliofika kanisani Jumapili hii na wote ambao wanatufuatilia, mara nyingi unapotaja kitu kinachoitwa fedha au pesa ndani ya kanisa la Bwana, mara nyingi watu wengi matumbo yanavurugika na wengine mpaka network zinakatika. Lakini pia ni pamoja na baadhi ya watumishi ambao wanadhani kwamba kipimo cha wokovu ni umaskini, ya kwamba kipimo jinsi ambavyo umepigika, kwamba ili uokoke mpaka upigike. Na hata wale wachache ambao Mungu amewafanikisha, siongelee ndani ya Ram tu, lakini katika mwili mzima wa Kristo, hata wale wachache ambao wamefanikiwa wameingiziwa kirusi. Lakini mimi Apostle Alex nimekuletea neno la Bwana. Mungu wangu anasema kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari 21 ya kwamba huwezi ukamtumikia Mungu ukawa mikono mitupu. Hawezi ukaja kanisani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, ili hali huna chochote kwenye mikono yako. Leo tumekuja kubadilisha hiyo hali. Na Mungu tunayemtumikia anajali hali zetu za maisha. Si kama naongea na watu kanisani Jumapili hii, naongea na watu wa Mungu kanisani Jumapili hii. Sikiliza upendo, ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 14 mstari 13, Biblia inasema Yesu alihubiria makutano, akawalisha neno. Alipowalisha neno akaponya watu wagonjwa, akawaponya viwete, wakafufuka, wakatembea. Miujiza mingi ilionekana katika makutano makubwa ya watu 5,000. Lakini kabla Yesu hajawaruhusu, alihakikisha wamekula, wameshiba. Ayayayaya, sio neno tu, amewaponya, amewalisha kwanza neno, akawaponya magonjwa yao, akaponya wale wenye watu wakatembea. Akaona haitoshi, watu hao wanahitaji kula, hawezi akatoka mahali ipokuwa kwenye mkutano, wakaenda machumbani mwao, watu wameshinda siku nzima wakilisikia neno, wakienda nyumbani na njaa wataleta magomvi mengine. Akawalisha chakula, wakatoka wameshiba mikate, wakatoka wameshiba samaki. Huyu ndiye Mungu wangu namjali, ambaye anajali hali yangu ya kimaisha, sio tu katika kunilisha katika roho la kuniponya magonjwa, lakini anahakikisha ya kwamba ninavaa vizuri. Mungu ninamtumikia ni yeye anayehakikisha ya kwamba nakula chakula kizuri, napata usafiri mzuri. Huyo ndiye Mungu ninayekuletea. Sikuletei Mungu maskini, nakuletea Mungu mwenye uweza. Biblia yangu inasema kwenye kitabu cha Korinto pili ile sura ya 8 mstari wa 9, Biblia inasema Yesu wangu ninayemtumikia, yeye alijifanya maskini.
Aliishi maisha ya kimaskini ili mimi Chief Apostle niweze kuwa tajiri, ili upate kutajirika. Nimekuja kupindua hali yote ya kimaskini kwenye maisha yako, hali ya utupu. Mwanangu, wewe ukawa unakuja hapa na hujui utakula lini jioni, haujui utapika jioni lini, haujui utavaa lini. Leo naleta neno la Bwana kwa moto wa Yesu Kristo na kwa upako wa Mwana Kondoo, nimekuja kurejesha fedha za kwako. Yeyote yule ambaye ndoa zako zimefungwa, nyumba zimefungwa, pesa zimefungwa, leo mikono yako inapokea pesa, mikono yako inapokea pesa, mikono yako inapokea hela. Leo nirejeshwe kwa jina la Yesu. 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 Sema fedha zangu zinarudi leo. Fedha yangu inarudi leo. Pesa zangu zinarudi leo katika jina la Yesu. Talakarakatalagrati. Sharabosakatalagrati. Likratalakrambo sakataya. Rayasakarakataladosa. Yaka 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 yaka. Ratala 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 rata. Paskatosa larita.
Yes.
My God, my God.
Yes.
Sikiliza wapendwa, ukiangalia kitabu cha Ruthu, Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema Elimelech, Naomi na watoto wake walitoka uweponi mwa Bwana wakaenda katika nchi ya Moabu kwa sababu ya njaa. Umaskini uliwafanya wakaondoka mbele uwepo wa Bwana wakaenda kuteseka. Lakini walipoondoka, Biblia inasema hawakukaa muda mrefu, mume alikufa kwa maskini, vijana wake wote walikufa, Naomi akabaki maskini. It was because of poverty, ni kwa sababu ya umaskini. Wanangu nisikilize, kuna baadhi ya watu hapa ambao uchumi umewatikisa. Kuna mtumishi mmoja ambaye nilikutana naye, ni mchungaji, nimekutana naye maeneo ya Nairobi Shani Ngusero pale, kama naelekea Sombetini. Nimekutana na yule mtumishi, ananiambia, baba, hapa nilipo sijui nakwenda wapi, sijui nakwenda wapi, lakini namuona anapandisha kwenda mjini. Akaniambia hapa nilipo naelekea mjini na sijui mjini nakwenda wapi, I don't know, lakini mimi niko njiani natembea. Nikamwambia shida nini mchungaji? Akaniambia binti yangu amemaliza darasa la 7, yuko Dar es Salaam, anatakiwa kwenda form 1, hana shilingi 100,000 ya kumnunulia mahitaji, kushona uniform, kununua daftari na begi, mtoto aende shuleni. He's confused. Akasema hii ni poverty mbaya ambayo sitaki kuiona katika mwili wa Kristo. Imagine Mungu amekupa watoto unakosa 100,000. Imagine 100,000, unatembea kama network imekatika. My God, huyo sio Mungu unayemtumikia. Natumikia Mungu ambaye anajishughulisha na maisha yangu pia. Ayaya. My God, my Father, my God, my Father. Hauwezi ukafika mahali unakuja kwenye madhabahu, unafika jioni, haujui utapika chakula cha aina gani. Sio kwamba unapika chakula, there is no money, hauna hela. Laiti kama ungekuwa na hela, alafu unawaza kwamba leo sijui nile samaki, sijui nile nyama, sijui nile kuku, lakini you have nothing, huna chochote. My God has come to change you. Mungu wangu amekuja kubadilisha era hilo tatizo kwenye mwili wa Kristo. Maisaraka telekrata rayasalarato mabrahame tayasakrakatalatia hilo kitu ambacho kanisa la Bwana limeisahau katika ile leo, tumeachia utajiri watu wa mataifa. Sikiliza nangu niwaambie, Mungu alimchukua Adamu na Hawa akaweka kwenye bustani ya Eden. Katika bustani ya Eden pale kulikuwa na dhahabu, pale kulikuwa na mafuta, underground kulikuwa na gesi, ili watu wapate kutajirika. Sikiliza tena niwaambie, Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura 25 ule mstari wa 18, maandiko yanasema kwamba lakini yule aliyepokea moja, sikiliza, Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu alichukua fedha alafu Alienda akaifukia, alienda akafukia pesa za tajiri wake ili zisiweze kutajiri, zisiweze kujizalisha. Kuna watu ambao uchumi wao umefungwa. Ilipoanza kuongea yule baba kananiambia, mtumishi, nikikueleza historia yangu, imagine baba mtu mzima mpaka na mvi, mpaka na mvi, imagine. Hey. Hana hata 10 kwa 10, hana. Kutoka kijijini mpaka mjini hana. Dar es Salaam zima hana. Hey, my God, mpaka mvi huna hata 10 kwa 10. Hey, hiyo ni tatizo. That is an error. Haiishi kutokea. Kama unasali hapa haitatokea. Haitatokea. Bado hapo kwenye kanisa la mchungaji ambaye anahubiri maskini. Lakini hapa utanunua kiwanja kwa jina la Yesu. Utajenga kwa jina la Yesu. My God, utashiba kiroho. But the Bible inasema kwanza ufalme wangu, tayari ufalme unao. Aya, ufalme tayari unao. Anasema mengine yote nitawazidishia. My God, mengine Mungu atakuzidishia, atakuletea fedha, utaletewa fedha, utaletewa vitu, maana tayari ufalme unao. Labda kama hujaokoka, jamani, ni wangapi wameokoka mahali hapa? Ni wangapi tumejazungumza Roho Mtakatifu? Tayari ufalme unao. Sasa mara mia utapokea kwa jina la Yesu. Mara mia utapokea kwa jina la Yesu. Mara mia utapokea kwa jina la Yesu. Mara mia unapokea kwa jina la Yesu. Mara mia utapokea kwa jina la Yesu. Mahali popote fedha yako ilipochimbwa, leo naifukua katika jina la Yesu. Mahali popote pesa zako zilikofungwa kichawi, leo nazirejesha kwenye mikono yako. Utaanza kushika pesa, utaanza kushika laki, utaanza kushika 500,000, utaanza kushika milioni, utaanza kushika milioni 2, utaanza kushika milioni 10. Pokea fedha kwa jina la Yesu. Mikono yako imebarikiwa, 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 mikono yako imebarikiwa. Power! Sarakatalabaya rekaratalatosa. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu. Linatangaza kwa neno la Bwana, mahali popote fedha zangu zilikochimbiwa chini ya ardhi, mahali popote uchumi wangu ulikofungwa kichawi, latangaza yeyote anayemiliki uchumi wangu, yeyote anayemiliki fedha zangu, latangaza kwa moto, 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 sema moto, sema fire, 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 inua sauti tena, fire, fire, sema achia, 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 rakaya karakataladosa, rasa kataladaya, rekarakataladosa, karaskataladosa, yeresereketia, karaskatalabaya, achia katika jina la Yesu. Simama kwa dakika moja, alafu nikuruhusu ukae. Usipende kukaa. Biblia inasema, Ezekieli anasema, na Roho Bwana alifanya nikasimama. Unapoona nguvu za Mungu zinakufanya unasimama, maana Mungu anazungumza na wewe. Kile neno ni kwa ajili yako. Ezekieli anasema Roho Bwana alinifanya nikasimama. Alinifanya nikasimama. Kikiona tumekaa nde, kuna shida. Baba anasema tajiri alimpa mtumishi wake fedha kipimo kimoja, Mathayo 25:18, akaenda akafukia ile fedha kwenye ardhi. Alipokuja baadaye akuta ile pesa haijazalisha, akamnyang'anya.
Tumia uchawi kufunga uchumi wako. Pahali pesa yako ilipochimbiwa kichawi, unahangaika, unateseka, unatabika. Tumeona watu wanakushusha, wanashusha mpaka hadhi ya wokovu, kwa sababu wanalialia tu, wanatushusha hadhi zetu, sababu tumejisahau. Tumetangulia kusema hata wale wachache waliokoka ndani ya kanisa wamepandiwa kirusi ndani yao. Tumewachia mataifa. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na sauti yako inibariki. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
La pasua miamba.
Napasua miamba.
La pasua miamba.
Napasua miamba.
La pasua miamba.
Napasua miamba.
La pasua hali ngumu.
Napasua hali ngumu.
La pasua uchawi.
Napasua uchawi.
La pasua ilizi.
Napasua.
La pasua mafundo. Linapasua chini ya ardhi.
Napasua.
Linapasua mahali popote uchumi wangu ulikofungiwa, mahali popote fedha zangu zilizochimbiwa, pasuka miamba, pasuka ilizi, pasuka ilizi, pasuka viungo vya kichawi, pasuka, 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 ardhi, pasuka, pasuka, achia, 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 komboa uchumi wako, komboa, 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 komboa.
Nakomboa uchumi wangu, nakomboa uchumi wangu, nakomboa uchumi wangu. Mahali popote fedha yangu ilikoshikiliwa, mahali popote uchumi wangu ulikoshikiliwa, ninatangaza kwa jina la Yesu, kama ni ardhi na ipasuke, pasuka achia, pasuka achia, pasuka achia, pasuka achia, pasuka achia, pasuka achia. Ninapasua miamba, ninapasua miamba, ninapasua miamba, ninapasua miamba, ninapasua hivyo vyumba vya siri, ninapasua, ninapasua, ninapasua kila mahali ambako uchumi wangu umeshikiliwa, ninasema pasuka, ninasema pasuka, ninasema pasuka, pasuka achia, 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 kwa jina la Yesu, pasuka achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa moto na damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza, ewe nyoka uliyemeza na shilingi 50 yangu, uliyemeza shilingi 100, uliyemeza shilingi 200, uliyemeza shilingi 500, uliyemeza 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, ninasema tumbo la nyoka, tumbo la nyoka, chanika, sema chanika, chanika, tapika, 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 taya, taya, taya.
Sasa wewe nyoka uliye meza shilingi 50 yangu, uliye meza shilingi 100 yangu, uliye meza shilingi 200 ya kwangu, uliye meza shilingi 500 ya kwangu, uliye meza 1,000 ya kwangu, 2,000 ya kwangu, 5,000 ya kwangu, 10,000 ya kwangu, nachana tumbo la nyoka, tumbo la nyoka, chanika, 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 tapika, tapika uchumi wangu, tapika fedha zangu, tapika uchumi wangu, tapika fedha yangu, tapika uchumi wangu, tapika fedha yangu, tapika, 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 tapika fedha yangu, tapika hela yangu, tapika mia yangu, tapika 50 yangu, tapika, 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 tapika kwa jina Yesu, tapika kwa jina Yesu. Kama umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukapeleka fedha, wacha nikwambie.
Yes. Umaskini unakufanya inafika mahali unaanza kufikiria namna utakavyofanya udanganye ili upate pesa. Unachoona, unapoona mpaka mtu anadanganya, maana anajaribu kutafuta namna ya kupiga hela. Wengine anawaza, wengine mpaka watumishi wa Bwana, lakini kwa sababu ya poverty, umaskini, sababu ya umaskini, Unawaza nifanyeje nipige hela. Wengine unawaza nitafanyaje niibe. Kinachokufanya hivyo ni umaskini unakusumbua. Usiutukuze umaskini ndani yako, lakini kauchukie kutoka ndani ya moyo wako. Baba anasema tutaachia watoto wetu, tutawarithisha, tutaachia vitu, mali, kwamba utaondoka alafu naacha watoto wako hamna hata mahali pa kuzika mjukuu. Inawezekana namwambia maposto, kwa mfano mtumishi kama huyu, mtu kama huyu, hata mjukuu wake akifa hana hata mahali pa kuzika mwili wake, hana hata 10 kwa 10 hana, nchi nzima hii. Hey. Hey. Na umeokoka, mbinguni utaenda, lakini utakuwa kama Lazaro. Yaani kata Bible nzima wewe utakuwa rafiki yako ni Lazaro tu. Ukiangalia hata Yesu pia alipokufa, mtu aliyepewa mwili wa Kristo ni Yusufu. Alikuwa tajiri, alikuwa na fedha. Singeweza kukabidhiwa maskini mwili wa Kristo aende akauandae, lakini alikabidhiwa mtu ambaye yuko vizuri. Jumapili hii nataka niombe na watu ambao ndani ya mioyo yao wanasema, Bwana, utakaponikumbuka ukaachilia fedha kwenye mikono yangu, nitaitumia hiyo fedha kwa ajili ya ufalme wako, nitaitumia fedha kwa ajili ya kulisha yatima, nitaitumia fedha kwa ajili ya kulijenga kanisa lako. Mahali unapoona pana kahali aibu, sema Bwana, ukinipa fedha nitaondoa aibu katika mwili wa Kristo. Naposema kulijenga kanisa la Bwana, songelee kanisa hili tu, hapana. Pita barabarani mwanangu, makanisa mengi ya walokole mengi ni maturubali, juu chini maturubali tupu. Turubali. Na kama umepiga hatua sana ni full suit, wanaitaka full suit, yaani chini bati juu bati. Hilo ndilo kanisa. Kanisa, Bwana ukinipa fedha, nikikutana na kanisa kama hili, basi umenipa fedha kwa ajili ya kujenga ufalme wako, nitaingia kwenye hilo kanisa, nitafumua maturubali, nitaanza kujenga matofali. Unapoomba fedha kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Mungu ataachilia milango yako itafunguka kwa njia rahisi sana. Baraka wewe sio binafsi. Sasa Bwana ukinipa fedha, kile leo naloliona ndani ya kanisa ambalo limekaa katika hali ya aibu, nitapatengeneza, nitapatengeneza. Unasema Bwana ukinipa fedha, nitafanyika nguzo kwa wajane. Yeyote ambaye ni mjane, nitampa chakula na nitamvisha. Ukinipa fedha ya Bwana, mimi nitaondoa aibu ndani ya kanisa lako, nitawavisha wachungaji. Unaweza kukutana na mtu kwambia huyu ni mchungaji, ukimwangalia kutoka juu mpaka chini, wajua unamhurumia. Kote lile nalo amelivaa mwaka mzima, hana hata koti jipya. Lakini washirika nao wamekaa wanamwangalia, wote wamepigwa upofu, hakuna ambaye hata macho anafunguka. Mchungaji anavaa kiatu mwaka mzima kimoja mpaka kinapinda, lakini watu wamepigwa upofu hawezi kuona. Lakini Mungu atakapokupa macho hayo, ukasema Bwana utakaponikumbuka, Lako. Wachungaji nitawafisha, kanisa lako nitalijenga, litakuwa, oh my God, nguzo kwa wajane, yatima akisimama mbele yangu litakuwa sponsor wao. Lana aliyekwambia ya kwamba una sponsor watoto wa wazungu tu, kwani wazungu sio wanadamu kama wewe? Wawezi ukawa sponsor, unaweza ukafadhili watoto, ukasomesha watoto. Yeyote ambaye ana hiyo kiu, leo ni siku yako. Bwana amenituma nikuombee. Ninayo maombi maalum kwa ajili yako ambao unasema, Bwana utakaponikumbuka litasimama na kanisa lako, litafadhili mikutano ya Injili ili watumishi wa Bwana waeneze Injili mahali popote pale. Mimi nitasimama na wewe. Ninataka nikwambie, kabla mwaka hujaisha, Bwana alizungumza na mimi juzi, fedha utaziona kwenye mikono yako, utaona pesa kwenye mikono yako, utaanza kufanya vitu vitakavyoshangaza watu wengine. La mwanangu, wacha nikwambie, Bwana atakapokufungulia milango, ziba masikio, songa mbele, maana kuna watu wengi ndani ya kanisa la Bwana. Hawa ni wale maskini, wana roho ya wivu ndani yao, wataanza kukusema vibaya ya kwamba unajipendekeza kwa wachungaji, wataanza kukusema vibaya ya kwamba unajipendekeza kwa makanisa, lakini Mungu ametia wito ndani yako, na leo ninakuombea, utafika mbali, utafika mbali, utafika mbali. Ya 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 ya. Yo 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 yo. My God. Hey. Kwa nini mara nyingi Mungu atubariki? Baraka ndani yetu tuna ubinafsi. Nipate pesa, ninunue gari. Nipate pesa, nijenge nyumba. Nipate pesa, niringishie watu ya kwamba na mimi nimo. Lakini unaposimama, Bwana, nataka niondoe aibu ndani ya nyumba yako. He. He. Nataka niondoe aibu ndani ya nyumba yako. Siwezi kukaa ndani ya nyumba yako na nasikia kuna mtoto mahali fulani ambaye ni yatima, yuko nyumbani, haendi shuleni, hana madaftari, hana chochote. Na mimi Bwana lipo, Mungu atakupa fedha. Biblia inasema kwa kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26, maandiko yanasema hivi: Mungu atawafanya wenye dhambi wafanye kazi usiku na mchana kwa tabu. Biblia inasema hivyo, kwa tabu watafanya kazi usiku na mchana kwa tabu, wakikusanya fedha hata kuzirundika. Biblia habari njema inasema hivi, hata kuzirundika, ili Bwana ampe yule ampendaye. Biblia inasema ya kwamba Mungu atawafanya wenye dhambi watahenyeka, watatoa jasho kwa taabu, wakikusanya hata kuzirundika. Alafu Mungu atazichukua, naye atampa yeye ampendaye. Huyu ni nani anayempenda? Ni yule ambaye ana jicho, haoni tu kwenye mambo yake mwenyewe. Mwanangu, kadri unavyofanya kwa ajili ya Bwana ndivyo na mambo yako yanavyotakata. Hauwezi ukamtumikia Mungu mikono yako ikawa mitupu. Mungu atakujaza na vitu vya thamani kadri unavyofanya. Oh my God, ndivyo na Bwana atakavyokuzidisha, ndivyo Bwana atakavyokubariki. Atakupa fedha, utasomesha yatima na watoto wako watasoma. Atakupa fedha, utavisha watumishi wa Bwana, lawe Bwana atakuvisha. Mungu atakupa fedha, utajenga nyumba ya mjane, na Mungu atakupa fedha, utajenga na nyumba yako mwenyewe. Daudi anasema sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa, na Bwana hatakuacha. Mungu wangu hatakuacha. Mungu wangu hatakuacha. Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya wale wote ambao ndani yao wana msukumo wa kusimama na neno lako, wale wote ambao wana msukumo ndani yao ya kusimama na wajane, kusimama na yatima, kusimama na kanisa lako, natangaza juu yao baraka katika jina la Yesu. Milango yao ifunguke, kila lango lilofungwa latangaza likawe wazi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shakarakatarata. Shakaragadaya. Yes, Lord. Kuna mama mmoja yuko maeneo ya Njiro. Huyu mama ukimwona ni dada mdogo sana, umri wake ni mdogo, ni rika langu tu, mdogo. Lakini yule dada siri moja naifahamu ndani yake, sababu nilienda kwenye mahafali ya shule yake, ndani yake ni mtoaji, mtoaji kuliko maelezo. Juzi rafiki yangu akaenda pale, na kama ni kumbariki, Mungu amembariki. Ana shule tatu, zote amepandisha magorofa. Ana shule ya msingi, ana shule ya sekondari wasichana, shule ya sekondari ya wavulana, lakini ni afisa elimu kata, afisa elimu kata, mshahara afisa elimu kata haufiki hata milioni 1.5 kama sikosei, lakini mambo anayofanya ni makubwa sana. Kadri unavyotoa, Mungu anakufungulia milango mingine, sources zingine za kifedha. Wewe hivi unafikiri milioni 1 inaweza ikajenga ghorofa? Yaani ujenge shule ya msingi upandishe ghorofa, sekondari upandishe ghorofa, sekondari nyingine campus mbili upandishe. Bugia wenyewe wanabugia, la kesho ni mhitaji. Mungu atakupa kisima ambacho hakitakatika kamwe, kisima, chanzo cha fedha ambacho kamwe hakitakatika. Lakini kama leo unavuta alafu zinakata, shida. Mungu akishajua kwamba wewe uko Bennett na nyumba yake, hatakuacha. Wataishia tu kukuita Freemason, wewe ni Freemason, wewe ni Freemason, watakuita tu, lakini Mungu ndiye ameamua kukupendezesha na kukufurahisha. Haleluya! Inua mikono yako juu, funga tu macho yako. Takapokuwa ninaomba au ni leo jioni, will pray, will pray. Lia na Bwana, lia na Mungu wako, lia na Mungu wako, lia na Mungu wako, lia na Mungu wako, lia na Mungu wako. Raso, karasha rakatakaya, resakata, atalarosa, uko mahali hapa, uko mahali hapa. Miradi yote ulisema ulianzisha, yote imesimama. Ulianzisha nyumba, kila kitu kimesimama. You need a breakthrough. I speak of your life. I speak to you. I speak over you. Uko mahali hapa, unadaiwa kila kona, unadaiwa kila kona, kila kona unadaiwa, kila mahali unadaiwa, kodi unadaiwa, kodi ya nyumba yenyewe inakushinda kulipa, unashinda kulipa mpaka na kodi ya nyumba, na uko mbele Jehova Shammah. Baba yangu akukumbuke, Mungu wangu akukumbuke, usilie tena, leo ndio mwisho, usilie tena, leo ndio mwisho, usilie tena kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, never cry, never cry. Karosha katana, rekarakataya, payasha kataya, rehantolekata, karasha kataya. Look at Ni mwisho katika jina la Yesu. Ni mwisho katika jina la Yesu. Mama, Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Angalia milango yako imefunguka sasa. Angalia milango yako imefunguka. Angalia njia zako zimefunguka. Angalia sasa milango imefunguka. Moto na damu Yesu. Rata na moto Yesu. Tarasa katara. Itoke. Hiyo hali ya kufunga uchumi. Yes. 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 Doors open. Doors open. Milango funguka. Milango funguka. Milango funguka. Power. Power. Reka rakaya. Rebe sarataya. Karakataya. Power. Likrata. Rekatisa. Ratalarasarataya. Kayadesa ratalaria. Rakatabarakatara. Rakatakatakatara. Rakatabarakatara. Power. Doors open now. Grace. Grace. Release the supernatural. The supernatural open doors. Supernatural open doors shall be open before you. None shall close the door. There is nobody shall close the door. Hakuna atakayefunga lango hili, lango ambalo limekufungulia. Jumapili hii ya leo, hakuna wa kufunga mlango huo, hakuna kufunga mlango huo. Your open door kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, I release power and the grace of God, double anointing, double, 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 double grace. Rakatakarataya, Resakataradia, Resorakataya, Raisorakatia, Aibu yake inatoka, aibu yake inatoka, aibu yake inatoka, aibu yake inatoka, aibu yake naifuta. Hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu, hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Wamekufunga kiuchumi ili usiweze kuinuka, wamefunga maisha yako, wamefunga mikono yako, leo wakuachie katika jina la Yesu. Power, moto na damu Yesu, lata na moto ya Yesu Kristo, lakatakata kamba ila zote zinavunjika, kilo choharibike, kilo kamba haribike, ila zote viachie vifungo vyote, roho za madeni, roho za madeni, roho za madeni, roho za maskini, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka. Power, power, Jesus name. Be free. Kupotea hiyo roho na hiyo alama ilizokuchora, naamuru kwamba zifutike. Pesa ije kwenye hii mikono, fedha zije kwenye mikono hii, fedha zije kwenye hii mikono. Naamuru kuachie sasa, naamuru kuachie sasa, naamuru kuachie sasa, naamuru kuachie sasa, naamuru kuachie sasa. Moto Yesu Kristo, tena moto Yesu. Shabababababa. Katika jina la Yesu, uchumi wako ufungua. Aliyesema hutafanikiwa, naachilia moto juu yake. Aliyesema hutainuka, moto kamrambe, moto kamrambe, moto kamrambe. Naamuru fedha zije kwenye mikono yako, mikono yako iliyopoza, mikono yako iliyopoza, kila alama iliyochorwa nazifuta katika jina la Yesu, nazifuta katika jina la Yesu.
Nira, kazi zote za giza, mikono ya ibilisi iliyonyooshwa juu yako naiharibu katika jina la Yesu. Farabosha karataya katika jina la Yesu, nakufungua katika jina la Yesu. Na kila mafuta yavunje nira, yakate kate vifungo, kila makomeo, kila uchawi, kila uganga uliosema kama hutamtumikia Bwana katika eneo la fedha, ya kwamba hutasimama na nyumba ya Bwana katika eneo la uchumi, laamuru katika jina la Yesu, aliyekufungia milango ya kiuchumi, aliyefunga uchumi wako, aliyefunga mikono yako, aliyefunga maisha yako, aliyekufunga ili usiinuke, naamuru kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho iteketee, ikuachie. Achia mikono hii, achia katika jina la Yesu. Achia hii mikono, achia mikono hii katika jina la Yesu. Achia mikono katika jina la Yesu. Utapata kazi tena, rudia tena, mwaka huu utapata kazi.
Amen. Mwaka huu nitapata kazi.
Yes, na sio kazi tu, utapata kazi nzuri. Umenipata vizuri?
Amen.
Kwa nakuhakikishia hiyo ndio sauti ambayo unaisikia, okay? Ya kwamba huu mwaka utapata kazi, na sio kazi tu, lakini kazi iliyo nzuri, kwa sababu umemwamini Mungu. Umetokea wapi?
Kaya Mianzini.
Umetokea Mianzini. Okay. Nyosha mikono mbele. So, kama ameamini, ametokea Mianzini kule juu mpaka hapa, ataondoka na majibu. Jamani, ataondoka na majibu. Arudia tena, ataondoka na majibu ya maisha yake.
Amen.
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 So naomba kulitamia hili neno ambalo nimelitamka, kwa sababu hili neno lazima litatokea. Nyosha mikono. Weka vitu vyako mbele. Vitoe, vitoe. Unaitwa nani? Lema. Kanisa omba, hapo ulipoomba, hapo ulipoomba, hapo ulipoomba. Yes. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya Lema, pepo uliofunga kazi, vyeti vya Lema ila siweze kuonekana, mikosi na balaa, laana ya ukoo, vifungo vya ukoo, moto na damu Yesu, natia moto juu yake, kila lango lilofungwa na Mungu milango funguka sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto Yesu, toka kwa jina la Yesu, pepo toka, achia katika jina la Yesu, ninaamuru kwa moto Yesu, kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za kiganga, kila madhabahu za kwao zinazompinga kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la mafanikio, naamuru achie katika jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu, nguvu za giza toka, moto na damu ya Yesu.